Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumuna na kanyanyazi omukama murungi obude bwona. Wazo letu yanapita vinapita. Naomba tuseme yanapita vinapita. Inasema chenye mwanzo kina mwisho. Jua la asubuhi litazama jioni. Linachomoza asubuhi lakini jioni linazama. Kilichoanza lazima kitamalizika. Hakuna hadithi isiyo na mwisho. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Kila mwanzo una mwisho wake na kila jambo lina mwisho wake. Palipo na mwanzo pana mwisho. Yesu Kristu anatukumbusha katika Injili ya leo kwamba uzuri, nguvu, mali, afya, majengo na mapambo vitapita. Yanapita. Yakipita yasitupitishe mbali na Mungu. Wacha yapite, lakini yasitupitishe mbali na Mungu. Tumesikia katika Injili Luka sura 21 mstari wa 6, mambo yote mnayoyaona hayatabaki jiwe juu ya jiwe. Kwa hiyo yanapita. Kwanza yanapita. Mali, pesa inapita. Wayo wana methali inasema BIJA BIHWA, gambira mtai wawe BIJA BIHWA. Yaani yanakuja lakini yanaisha. BIJA BIHWA. Kuna vitu katika maisha vinaisha, hata pesa inaisha. Tuna methali inasema amaerabu anabwenkoko, yaani pesa ni kama vifaranga vya kuku. Huku vijijini kuna mwewe, kuku ana vifaranga lakini baadaye anabaki na kifaranga kimoja. Pesa ni kama vifaranga, vinaisha, vinaisha. Sasa masomo ya leo yanahusu mwisho wa dunia. Zamani kuna miaka ambayo wanakuwa wanasema patakuwepo na mwisho wa dunia. Wazee mnakumbuka ni mwaka gani walisema patakuwepo na mwisho wa dunia? 2000. Walisema itakuwa ni mwisho wa dunia. Na watu wengine wakaacha kulima, wanasema 2000 ni mwisho wa dunia. Na ndivyo ilivyotokea enzi za baada ya Yesu. Watu Yesu aliposema kabla ya mwisho wa dunia patakuwepo vita, njaa, magonjwa, vilipotokea wakasema ni mwisho wa dunia, wakaacha kufanya kazi. Ndipo katika somo la pili Mtume Paulo anasema asiyefanya kazi asile. Hayo maneno yalitokea katika mazingira hayo, watu wakaacha kufanya kazi, wanangoja mwisho wa dunia. Ilikuja corona. Corona. Tukafikiri huo ndio mwisho wa dunia. Kama hili gonjwa linapita kwenye hewa, si tumemalizika? Lakini Mungu akapisha mbali, tukaomba, tukasali, nalo likafanya nini? Likapita. Makofi kwa Mungu. Katika kijiji cha New Orleans, Marekani, baada ya kimbunga Katrina, watu walilia kupoteza magari, nyumba na biashara. Mzee mmoja Mkatoliki aliwaambia waandishi wa habari, nimepoteza kila kitu isipokuwa imani yangu, na ndiyo pekee imenisaidia kusimama tena. Mali zinapita, lakini imani inafanya nini? Inabaki. Mali ni upepo. Leo uko hapa, kesho uko kule, inapita. Hata utukufu unapita. Waya tuna methali inasema nyine njuka afa afa nebye. Naomba turudie, nyine njuka afa afa nebye. Wakati mwingine baba wa nyumba anapoaga dunia na vitu vinatoweka. Vinatoweka. Kwa sababu gani?
Wengine waliovirithi hawana uchungu. Yeye alikuwa na uchungu na mali, lakini wanaorithi hawana uchungu. Na hii inatokea kwa mfano, unaweza ukamwazima mtu baisikeli, ukiwa nayo haijaharibika, anairudisha. Breki hamna, kengele hamna. Unajiuliza, mimi mbona nimekaa nayo miaka miwili, mbona hivi vifaa viko pale? Uchungu. Sisi wakati tunapoendesha magari, sehemu za kuharibika za kwanza ni milango ya abiria. Milango ya abiria. Maana anapoingia ni kubonyeza bonyeza tu. Sukuma, bonyeza, fungua. Wakati mwingine kuna hewa, kuna IC, lakini yeye inafungua madirisha yote. Kumbe wanazuia hata vumbi lisiingie. Yeye kuingia ni kwanza tu kuhangaika. Unakuta dirisha la dereva halijaharibika, lakini dirisha la abiria limeshaharibika. Uchungu. Uchungu. Yaani mtu kama athamini kitu ana uchungu nacho. Yaani baba anaacha vitu, mashamba yamelimwa vizuri, vitu viko vizuri, lakini ngoja baada ya muda, hata kabla hajazikwa, watu wanabishania mali. Watu wanabishania mali. Hajazikwa wanabishania mali. Nyine njukafa embeba zikube nkuta. Baba wa nyumba akiaga dunia, hata panya wanajitokeza. Sasa panya ni nini? Mtajua wenyewe. Pili, vinapita. Nguvu inapita, ujana unapita, afya inapita. Nguvu inapita, hata wakati mwingine inahama. Wao wana methali inasema, akawamani akawamani kawanama hiyo. Nguvu ikiisha na hamu inaisha. Kuna vitu ulivipenda ukiwa kijana, lakini baadaye kadri unavyokuwa. Mi kwa mfano, zamani nikiwa mtoto mdogo nilipenda kula miwa. Penda kula miwa sana. Lakini siku hizi nikiona mtu anakula mua naenda mbali. Maana na meno yangu yanaathirika. Ningire ngigini. Zamani nilipenda sana. Lakini siku hizi nione mtu anakula miwa karibu yangu, naenda mbali sana. Nikimtazama meno yanaathirika. Akawa amani, akawa nama hiyo. Ukikua kuna vitu vingine unaviacha. Ni kwa mfano, simu ikiwa na charge, ikiwa na umeme, inakuonesha kwamba pamejaa. Nyingine zinaonyesha kwa vimistari, tunaviita yani vinakuwa vimesimama, pengine kanabaki kamoja, pengine tuwili, tunaviita ba. Kamebaki kabaa kamoja, baki ka baa mbili. Na maisha yetu ndivyo yalivyo. Ikibaki kabaa kamoja, unazima simu, unazima nani taa, tochi ya simu. Uwezo ukabaki na kabaa kamoja alafu kaendelea kuwasha tochi. Unazima. Tumebaki tubaa tuwili, kuna vitu vingine kwenye simu unazima. Ukiwa na simu hizi za smartphone, tunaelewana? App nyingine unazima, WhatsApp unazima isitumike. Kwa sababu gani? Kamebaki ka moja. Wakati mwingine mimi naweka kwenye modi ya plane ya ndege, tunaelewana? Kwa sababu kamebaki kabaa kamoja. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Unavyozeeka kanabaki kabaa kamoja. Vitu vingine unazima, umri umeenda. Mwambie jirani yako ikibaki baa moja zima. Mwambie zima tochi. Sasa we umri umeenda, hujazima tochi, vitu vingine zima, umri umefanya nini? Umeenda. Nguvu zimefanya nini? Zimeisha.
Huwezi ukafanya mambo kana kwamba bado ni kijana wa miaka 15 wakati umefikisha miaka 60. Tubaa tumebaki tu tuwili, twingine tumebaki tutatu. Zima zima WhatsApp, zima apps nyingine, maana utazimika. Tuko wote, nguvu zinaisha. Mwambie jirani yako nguvu zinaisha. Mwambie tena nguvu zinaisha. Tena nikwambie, nguvu zikiisha unaweza ukajiuliza, sasa natoa huduma gani? Huduma unayotoa ni kukubali huduma. Huduma unayotoa ni kukubali huduma. Wacha watu wakuhudumie. Wacha watu wakuhudumie. Unakuta mtu amezeeka ndo anazidi kuwa mtu tunaita nagiro mwaga. Huwezi kujihudumia, baa zimeisha. Sasa fujo ya nini? Mara matusi, mara kulalamikia, wanakuletea wafanyakazi unafukuza. Ujui kwamba baa zimeisha. Baa zimeisha. Wacha wakuhudumia watoto wako, wacha wakuhudumia wajukuu. Anakuja kumhudumia, huyu anataka kumwekea sumu, huyu anataka kufanya nini, huyu anataka kufanya nini. Yaani maneno mengi wakati baa zimeisha. Punguza, punguza. Baa zimeisha, umri umeenda, wacha watu wakuhudumie. Mwache mkamwana akuhudumie, umri umeenda, acha maneno. Acha mkamwana akuhudumie, umri umeenda. Tuko wote. Wacha watoto wakuhudumie, wacha majirani wakuhudumie, baa zimeisha. Baa zimeisha. Kuna mzee mmoja alikuwa ni padri, mojawapo waanzilishi wa shirika la mitume wa Yesu. Nilimuuliza, umezeeka, unatoa huduma gani kwenye jamii, kwenye familia? Unatoa huduma gani kwenye jumuiya ya mapadri? Akasema, Father Kamugisha, mimi huduma ninayotoa ni kukubali huduma. Huduma ninayotoa ni kukubali huduma. Ukihudumiwa kubali, maana nguvu zinafanya nini? Zinaisha. Tuko wote. Waya tuna methali inasema, ombiri ogusingera ni kukusingera. Unausafisha mwili na wewe unakusafisha. Unausafisha mwili na wewe unakusafisha. Kwa hiyo nguvu zinaisha, nayo yanapita. Vitapita. Njaa, migogoro, chuki, matatizo yatapita, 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 yatapita. Sisi tuna methali inasema, ekiraora ekiraora, kitakachopoa kwa nini kikuchome? Singoja kipoe, singoja kipoe, wasiwasi wa nini? Yaani kuna matukio yanakuja, watu wengine ndio wanasema hili tukio ni fursa. Wengine wanaona kila tukio ni fursa ya kuangamiza wengine. Kila tukio ni fursa ya kuwapaka matope wengine matope. Yaani akiona fursa fulani, kuna jambo linakuja, kuna ugeni unakuja, ngoja nimpake matope fulani. Unajishangaa, haya mambo mbona yalikuwa hayajasemwa? Kwa nini yanasemwa wakati huu na kipindi hiki? Ni kwa sababu kuna kitu kinakuja na mtu anaona ni fursa ya kupaka matope. Ndio binadamu huyo. Unajiuliza, muda wote alikuwa wapi? Muda wote alikuwa wapi? Mbona hili ilikuwa halijasemwa? Kwa nini wakati huu? Ndio binadamu huyo. Ndio binadamu huyo. Lakini na hilo litapita. Na hilo litafanya nini? Litapita. Kwa hiyo anaposema mwisho wa dunia ina maana gani? Enzi za Yesu baada ya kufa alikuwa anasema mwisho wa dunia. Sawa, dunia itaisha, itakuwa na dunia mpya. Lakini kuna namna ya tafsiri. Kuna dunia fulani zinaisha. Twende kwa mfano. Kuna zamani ambapo tulikuwa na Wakristu ambao walikuwa wanatembea hata kilomita 150 kwenda kusali. Kwa mfano zamani tulikuwa na Kashozi tu. Watu wanatoka Karagwe wanaenda Kashozi. Wanatoka Minziro wanaenda Kashozi.
Ilikuwa ni dunia wakati ule, ikaisha. Ikaja kizazi kingine kikaanza kwenda kilomita 40 labda toka Minziro mpaka Kasambia, lakini kizazi kingine kikaona ni parefu. Kila kizazi kingine tukapata parukia, mwendo ukawa mfupi, lakini ikafika mahala Karagara hawaendi tena Minziro. Hiyo dunia imefanya nini? Imeisha. Kuna dunia nyingine ambayo watu walikuwa wanatoa mavuno zamani, watoa ng'ombe, toa ndama, magunia 200 ya kahawa. Dunia hiyo bado ipo ama haipo? Hiyo dunia imeisha. Hiyo dunia imeisha. Lakini kuna dunia nyingine hawatoi ng'ombe, lakini mtu anatoa milioni 1, milioni 2 kusaidia kanisa. Wayo wa methali nasema BIJA BIHWA, bija biwa, bija biwa. Yaani jambo linakuja alafu linaisha. Ndio maana wanasema abonagwara ile ati tigwayakire. Abonagwara ile ati tigwayakire. Yaani mtu anayeona moto umeisha zimika anafikiri haukuwaka. Abona nyina yako ziratebya ajugire mai bikafaki. Anayeona mama yake ameshazeeka anasema hii mahari waliolipa kwa mama wa sura hii iliharibika, lakini alikuwa mrembo, alikuwa mrembo, alikuwa mrembo. Urembo umepita, urembo umepita, sura nzuri imepita. Ndio binadamu. Ndio binadamu. BIJA BIHWA, bija biwa. Sasa nakuomba, wakati una nguvu sali, wakati una uwezo wa kutoa toa, wakati una uwezo wa kutembea kwenda kwenye mikutano nenda, send off nenda, harusi nenda, kanisani nenda, BIJA BIHWA. Wakati unaweza ukachangia changia, BIJA BIHWA. Wakati wa kuchangia changia. Unaweza ukawa unafanya kazi unapata kipato kikubwa, kila mikutano unachangia, kila nani unaenda, send off unachangia. Kinafika wakati umestaafu, labda hujawekeza, baa zimeisha, baa usitoe ahadi kubwa kama ulivyozoea, baa zimeisha. Zamani ulikuwa unatoa ahadi ya 500,000, sasa lazima ujielewe kwamba kuna vitu vimefanya nini, vimepungua, baa zimeisha. Mwambie jirani yako baa zimeisha, mwambie nguvu zimeisha, mwambie BIJA BIHWA. Vinakuja halafu vinaisha. Ukiwa na nguvu itumie, ukiwa na sauti imba, imba. Ukiwa na sauti imba, itafika mahara sauti itaisha, itafika mahara. Ukiwa na uwezo soma vitabu, sali, itafika mahara macho yaoni vizuri, BIJA BIHWA. Ukiwa na uwezo wa kutoa, toa, itafika wakati una uwezo, BIJA BIHWA. Ukiwa na namna ya kwenda kanisani nenda, itafika wakati wanakugeuza. Nigeuze upande huu, geuza, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Itafika wakati huu. Sasa kabla hujafika huko kwenda kanisani, kabla hujafika huko saidia watu, kabla hujafika huko hudhuria mazishi, kabla hujafika huko toa rambirambi. BIJA BIHWA. Tumsifu Yesu Kristo.